Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hilo ndio lilikuwa somo letu la mchana, ya kwamba wakati unapohisi kupungukiwa, Bwana ndiye mchungaji mwema. Atakulisha jangwani, atakuandalia meza. Jioni ya leo tuna wazo jingine. Unatazamaje mambo? Unatazamaje mambo? Kama unaandika kichwani au popote, unatazamaje mambo? Watu walio na imani hutazama kwa namna chanya. Watu wasio na imani kinyume chake hutazama kwa namna hasi. Wewe unatazamaje mambo yanayopita mbele yako? Maana katika safari ya imani wanatakiwa watu wanaotazama mambo kwa namna chanya, na wale ambao wanatazama mambo kwa namna hasi watashindwa. Hebu nijenge utangulizi wa somo hili kwa kuleta visa viwili, moja cha Biblia, kingine cha uzoefu. Nianze na cha Biblia. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 kuna kisa cha pekee katika Biblia. Biblia inasema Waisraeli walipanga vita na Wafilisti, dhidi ya Wafilisti. Wafilisti wakakaa upande huu na Waisraeli wakakaa upande huu, kukawa na bonde katikati. Sasa Biblia inasema hivi: akatokea shujaa mmoja kwa Wafilisti. Je, mnanisikiliza? Shujaa mmoja kwa watu gani? Kwa Wafilisti. Ngoja ni describe alivyo. Yule shujaa ana urefu wa futi kati ya 9 na 10. Nimesema futi ngapi? Wewe unazo ngapi? Kuna watu hapa wamezeeka hata hawajajipima, wanajua mi nipo tu. Mi na futi 6 na inchi 2. Anayenifuata hapa kwa urefu ni Chamurio. Ndio warefu tu hapa. Wengine sasa mtarefuka mbinguni mtakapokula ule mti wa matunda ya uzima na yale majani yake ya kuponya mataifa. Wale ambao basi mnazeeka mna futi 3, basi mamba, mimi sio shida yangu. Huyu jitu futi 9, zaidi ya futi 9, kubwa angani. Sasa sikiliza, ana helmet, halafu amebeba mavazi ya chuma kwenye mabega yake. Unataka kujua mavazi haya ya chuma yana uzito gani? Kilo 57. Nimesema kilo ngapi? 57. Hebu muone huyu mtu. Futi 9 hadi 10 hapo katikati. Maana mwandishi wa Kiswahili anasema alikuwa na mita 3. Mwingine anasema futi 9. Kwa hiyo ni hapa katikati hapa. Halafu yale mavazi ya chuma ya askari, mchungaji, kilo 57 ambazo wewe ukibebeshwa kwenda kufika barabara ya lami hapo umesota. Yeye ndio silaha, yani ndio vazi la kivita, ndio.
Ndio analolivaa tangu asubuhi mpaka jioni. Si uanze kusema amina tu hata kama hujajua ni nini. Ana mkuki, mkuki. Ule mti wa mkuki ni kama mti wa mfumaji wa nguo. Lakini kile kichwa cha mkuki cha chuma, kile kichwa, kile nini? Kile kichwa cha mkuki ni kilo 7. Yaani mkuki ukikugusa tumboni umeguswa na kilo ngapi? 7. Na lina sauti, lina sauti. Nimesoma wengi wanaoeleza mambo ya zamani, wengine mmoja anasema lile lilikuwa linakunywa lita nyingi za maji. Na lilikuwa kwa sababu Mafilisti yalikuwa maaskari ya kukodiwa, kwa sababu yalikuwa na ujuzi wa kutengeneza silaha na kupigana. Kwa hiyo likipata kiu linaagiza jagi la maji, na anayelipelekea jagi la maji au kae kiujanja ujanja, maana likimaliza kunywa point namba 1 linapiga huko, lile jagi linaanguka. Kwa hiyo kila kunywa maji mna jagi jingine la askari wa kukodiwa. Lakini pia aliyeleta akizubaa, likimaliza kunywa linamshika hivi, linamuinua, linamtupa. Kama hana uwezo wa kusama soti, ndio kwa heri, viuno vimevunjika. Sasa hili jitu limesimama. Biblia inasema aliyekuwa mrefu kuliko wote kwa Waisraeli ni Sauli mfalme. Sauli alipocheki, niwasogee, alipofanya nini? Cheki, akasema tuache mizaha. Ingawa walisema tupate mtu naye atakaye tupigania vita, na wakampendekeza yeye kwamba alikuwa mrefu kuliko wote, mwana wa Kishi. Wakasema kwa hili tuache mizaha. Akamwambia msaidizi na walinzi wake mfalme, tutafute pango. Pangoni. Wanaogopa nini? Wanaogopa size ya adui, size ya adui. Ile size, hata wewe tuseme kweli, unaenda kupigana nayo? Na wauliza, hata wanaopiganishwa kwa ngumi akina Tyson na wengine, alikuwa anaitwa nani yule Tyson? Siku moja nilijikuta nimetazama, mimi sitazamagi sana, lakini nimejikuta nimetazama pambano. Nilipotazama pambano, nilikuwa kwenye hoteli, dakika 3 mtu yuko chini kwa Tyson, alikuwa mzungu fulani, sijui anaitwa Julius, sijui nani. Basi ameanguka. Mimi nikasema hivi, Tyson ukienda kwa na wewe, nikasema akikupa moja, hata ikikumisi ikapita tu karibu na pua, uko chini. Kwa hiyo huyu Goliath akasimama akasema, hey, we Sauli na Israeli, si mimi nimetokea. Leteni mwanaume mmoja tutupigane naye, akinishinda tutakuwa watumwa wenu, na nikimshinda mtakuwa watumwa wetu. Na wauliza swali, kuna mtu alitokea huko? Na wauliza, kuna mtu alitokea? Sauli na walinzi wake pangoni, maskari akina wote, maskari wote, kila mtu pango lake. Siku 40 hakuna anayetokea. Asubuhi tu anatokeza, wakitokeza tu linasimama. Hey! Na yatukana Mungu wa Israeli na majeshi ya Israeli. Siku 40 wameogopa nini? Size. Kwani waliogopa nini? Wachungaji waliogopa nini? Size. Jitu linalobeba kilo 57 begani na mkuki wa ngapi? Kilo ngapi? 7. Wao wanatazama ukubwa wa Goliath kama ndio tatizo, ndivyo wanavyotazama wao. Na ni siku 40.
Sasa sikia, baada ya siku 40 Yese akatuma kamoja katoto ka miaka 17. Katoto ka miaka 17 sema nenda ukatafute ndugu zako wameenda vitani hawarudi na hatujui kinachoendelea. Najua watu wanaweza kwenda vitani, akina mama wanafikiri wana wanaume vitani, kumbe bure kabisa. Na wanaume wana kelele tu wakiwa ndani, wakienda nje hakuna kitu. Katoto ka miaka 17 baba kakafika, unajua kana nini? Kana ngozi, kana mfuko wa ngozi, kana mavazi ya kitoto, kanaenda kana kimbia kimbia, kana turoti, kana mikate tu, alafu kana kombeo, yani kakombeo yani kana turoti tu, kana kimbia bwana. Kanafika, ndio wakati jitu linatokea. Lilipotokea tu watu wote mapangoni, kanabaki kanasikiliza. Jitu kubwa linatukana Mungu wa Israeli. Lilipomaliza kutukana, halijamaliza ili likaketi, kakauliza mtu, huyu mtu ameanza kutukana watu tangu lini? Si mseme amina. Watu wakasema tangu tulipoanza hapa. Akasikia kaka yake, kaka mtu, akasema wewe, najua ujinga wako. Unafikiri hapa ni mchezo? Sisi kaka zako tuko hapa wewe na kujua kichwa chako kibovu. Kakasema kwani nimekosa nini? Mimi nimeuliza huyu amewatukana tangu lini? Unajua ukiwa na target, ukiwa na lengo, ukakutana na watu wasiojua wanakuvunja moyo, wewe songa mbele. Ala, hamjapata kujua ninachosema? Maana dunia hii imejengwa, imejawa na watu tu wenye kuvunja moyo, wanaotazama hasi, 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 hasi. Wewe songa mbele. Baadaye kakadokezwa hivi, mfalme amesema, ameapa, akitokea mtu aliuwe hili, yafuatayo atafanyiwa. Moja, ataozwa binti wa kifalme. Hivi kuoga kwa mfalme ni jambo dogo? Hivi wewe ukiambiwa unaoa kwa yule mama mheshimiwa, vijana muulize ulize kama kuna, sio jambo dogo lile. La pili, sio kuoa tu, ukoo wenu utasamehewa kodi. Na jambo gani la tatu sijui? Niambieni na ninyi mmeniajiri kukumbuka kila kitu. Hey. Kakasema amesema hivyo. Ai, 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 ai. Kakaenda kwa mtu, kakaenda kwa mtu. Habari ikafika kwa mfalme. Mfalme akasema kuna katoto hapa kanasema katoto kakaletwa, kadogo, kafupi, miaka 17. Yaani kwa sababu ilikuwa zamani kidogo, size yake ni kama huyu pasa huyu. Anaitwa nani huyu? Mzirai. Hebu simama Mzirai. Unajua Mzirai akikaa na akisimama viko sawa sawa tu, huwezi ukaleta tofauti. I love you my son. Get seated. Kasema mfalme kalipokuja anasema, wewe unasemaje? Anasema huyu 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 tangu leo hamtamuona. Anasema wewe mtoto sikiliza. Hili jitu sio ukubwa tu, limepigana vita tangu mwanzo, tangu utoto, na wewe ndio mtoto hivi. Usilete mchezo. Mfalme akasema wewe ndio uko mbali na habari za mjini. Daudi akamwambia sikiliza, wewe unatazama size yake, mimi sitazami hivyo. Sikiliza, mimi nina kitu nyuma yangu kando ya silaha na ukubwa, ninacho mbele na nyuma mimi. Ehe, ngoja nikupe CV yangu hukuijua. Siku moja nikichunga alitoka simba akaja akachukua kondoo mwanambuzi, Nikamfuata. Nikamkuta anamlalua, nikampokonya. Hivi mnanielewa? Anapokonya nini? Simba. Akanirukia, nikamshika, nikampiga konzi ki, nikamuua.
Wewe usikie simba, tuulize wanaume. Simba yuko mzee alikuwa anaangalia documentary za wanyama, amekaa kwenye kochi, akaona simba anafukuza swara kwenye TV. Yeye akasahau yuko kwenye TV, akafikiri yuko mbugani. Simba anazidi kukaribia, aliruka mzee akaanguka akazimia. Simba wa TV. Lakini kwa Daudi anasema nalimpokonya, nikampiga, nikafanyaje? Siku nyingine akaja dubu, naye ni mnyama mkali, nikampiga kwa kombeo langu nikamuua. Sasa nikupe taarifa mfalme, wewe sikia, huoni? Yeye aliyeniwezesha kuua simba akaniwezesha kuua dubu. Hey, aliyeniwezesha kuua simba akaniwezesha kuua dubu. Leo hii huyu Mfilisti asiyestahiliwa atakuwa mmoja wapo wa hao niliowaua. Sasa mfalme akachanganyikiwa. Hiyo CV hajaiona hata kwa mkuu wa majeshi yake. Akasema basi nimesalenda. Akavua nguo za kijeshi alizozivaa, akamvika nani? Daudi. Akasema, akampa na mikuki, akasema achana na mkuki, achana. Akamvika tu mavazi ya kawaida, akatembea kutoka hapa mpaka kwa chamulio pale. Watu wote wametoa macho, makamanda wametoa macho, kaka zake wametoa macho, kaka wanapumulia juu juu. Haka kajitu kanaleta mchezo mpaka vitani. Yaani haka katoto kajeuri. Kalipoenda mbele tu kidogo kakarudi. Wakasema unaona mchezo huu? Tunamwambia mfalme, yani hapa sio mahali pa masiara. Kakaanza kutupa helmet, kakatupa, halafu kakasema hivi sijavizoea mimi. Uzoefu wangu ni huu, nina Mungu aliye pamoja nami. Sijazoea hivi mimi. Unatazamaje mambo wewe? Sijavizoea. Kakarudi, kakavitupa huko. Halafu kakachukua kombeo lake. Sasa sio kwenda tu kwa kakaenda mbio. Pepe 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 pepe. Sasa kila mtu macho yametoka. Na kule jamali naona katoto kanakuja mbio. Kakaingia bondeni kakatulia, kanaokota mawe mangapi? Maana kule yale matoto ya Goliath wa Gathi yalikuwa makubwa hivyo matano. Moja lilikuwa na vidole 24. 6 6 6 24 yalikuweko huko. Na sasa kanasema kwa haya mawe matano waje watokee, kila mtu na jiwe lake. Unatazamaje mambo? Sauli na jeshi la watu 600 wanaogopa size. Daudi ana mtazamo mwingine. Ghafla kakatoka kwenye bonde kanainuka. Majeshi ya Israeli yanatazama, wote wametoka kwenye mashimo, hakuna anayefunga, kope zote zimesimama. Watu wa mjini wanasema wametoa macho kama mama anasomewa taraka mahakamani. Huwa hafumbi jicho kwamba leo ndio naachika hivi leo. Waswahili wa mjini wale vijana. Kisha lile jitu likatazama likatazama likasema, hey, leo ni ujinga gani hii? Hivi Israeli wanafanya masiara gani? Au wametuma katoto haka kanitukane, kumbe wanaanjia. Yani nikachanganyikiwa. Mwisho linauliza swali, wewe mdogo, wewe mtoto, hivi mimi ni mbwa? Hata umeniijia kwa fimbo, mimi ni mbwa? Leo hii wewe mtoto nitakupiga na nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu.
Kaone. Tena kwa dharau akasema haka katoto kameonyesha dharau mno, akatoa na ile helmet kwenye kichwa, kichwa la mjinga. Unajua kuna jitu unaweza ukaliona jitu kubwa lakini halina akili. Wasukuma wa kwetu anasema ni ukubwa wa tikiti lakini halina mbegu. Au ukubwa wa boga lakini halina nini. Anasema hilo lika oho, safi. Ngoja ni pause halafu niwasomee. Hamjaniajiri kusoma. Fungu la 35. Mtu akilipata fungu la 35 ndio nalitafuta mimi kulisoma. 45 nadhani. Nataka nisome mwenyewe. Mbona Biblia yangu ni ndogo sana? Hey! Hey! Hallelujah. 45. Ni 45 au 40 ngapi? Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Hamjui, ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. 46. Siku hii ya leo Bwana atakuua, atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima ijue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Basi leo hii wewe Goliath ndio mwisho wako. Na sauti ilikuwa imetulia, anga limenyamaza, sauti imetulia, kila mtu anasikia. Bwana asifiwe. Sauli anashangaa kitu gani hiki? Ndugu zake na Daudi wamejaa, wanasema yani katoto haka. Alafu Wafilisti nao wamekuwa confused. Ndipo lile jamaa kwa dharau likatoa helmet. Sasa sikia, ukubwa ule ule wa umbo la Goliath uliowatusha wengine, kwa Daudi ilikuwa ndio fursa ya kulipiga. Kichwa kikubwa, umbo kubwa, kangekuwa kafupi kukalenga sio rahisi. Unajua, mkianzisha mpango wa kupondana mawe, mimi nipondane na mchungaji hapa, atanigonga tu. Na mimi nikitaka kugonga kumlenga hiyo size sio kitu rahisi. Yaani lile umbo linalowafanya watu watetemeke, kwa Daudi ndiyo umbo la ushindi. Yeye anatazama kwa namna tofauti. Tazama mambo kwa namna tofauti. Tazama adui yako kwa namna tofauti. Tazama milima inayokuzunguka kwa namna tofauti. Tazama changamoto zinazokuzunguka kwa namna tofauti. Na changamoto kubwa na fursa ni kubwa. Usizoee vitu vidogo vidogo, havina utukufu hata ukishinda. Kwetu wawindaji wanapewa heshima akiua simba ama chui basi, lakini ukaua nyumbu, hata nani anayekufikiria? Ni kana kwamba umetupa mshale tu. Wewe ua simba, watu wanakuja, akina mama watatoka wanaimba nyimbo he, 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 he. Hey! Ni Kwambie wewe unatazamaje mambo? Ndipo Daudi aliposikia maneno na kichwa kiko wazi, akaanza mchezo wake. Anatafuta balance, anazungusha na Goliath linafikiri katoto kameanza mchezo sasa. Mchezo kameanza, na Waisraeli wanasema unaona sasa haka katoto. Hii unafikiri ni vita ya kombeo hii, kajinga haka. Kanazungusha, kalipozungusha mara mbili mara tatu, kakarusha jiwe. Na roho ya unabii nasema alipokuwa jiwe linaenda na yeye analifuata, maana naamini halitakosa. Hawajakaa sawa, wakashtukia hili jitu la futi 9, jiwe likalenga katikati ya uso likaingia. Wakaona hili jitu limekosa balance, linaanguka kama mlima. Na walipoona anaanguka kamanda wao, mchukua silaha mbio, na Wafilisti wakasema hatujawahi kuona kama haka kameua kamanda, yanayokuja hatuelewi. Basi wakaanza kila mtu na kisu wakaua. Ndipo Waisraeli huko sasa, Sauli na watu wake nao wakapata nini? Huyo huyo. Yaani niwaambie kuna watu wana usanii. Nimeona hii kama mchungaji wa miaka karibu 40 sasa, nimeona kwenye makanisa hata miradi mikubwa inapoanza Sauli na watu ni wengi kuliko akina Daudi. Hamwezi munda watu, mtahangaisha watu, michango imezidi, kila kitu hakipo hapa, lakini wakiona limesimama ndio unaanza kuwaona sasa. Hey. Hey. Wanabaki wa mwisho kabisa ambao mtamaliza mpaka viti hawajatoa chochote. Wao mchango wao ni wa kwanza kukaa likikamilika jengo. Wewe unayatazamaje mambo? Ukitaka kushinda katika vita vya imani, tazama kila jambo uwepo wa Mungu. Kuna uwepo wa Mungu kwenye hilo jambo. Acha kutazama kama Sauli na jeshi lake. Tazama kama Daudi mtoto, likapigwa, linayumba, likaanguka chini. Mchukua silaha chini. Watu wakachukua silaha, Wafilisti kwa Wafilisti, ndio na Waisraeli nao wakaenda sasa. Watu wakauawa mizoga na mizoga. Lakini kabla ya kuja kakafika kwa jitu hili limeanguka, kakachukua ule upanga wa Goliath, maana hakana, kakakata kai, kakachukua lile limkuki la kilo ngapi? Kilo ngapi? Kakachoma lile likichwa chwe, halafu kakaliinua juu. Walipoona Wafilisti kichwa kiko juu cha kamanda wao, na Waisraeli waliokuwa wamekaa mapangoni ndio wanatoka, ushindi umepatikana. Ushindi umepatikana. Jioni ya leo sitaki kuwakarisha hapa. Nataka niwaambie neno moja kwenye pambano la wema na uovu, kwenye maisha haya ya kiroho, sio ya kiroho tu, hata maisha yako yote, tazama mambo kwa namna chanya. Tazama chanya. Mwambie Mungu nisaidie, hasi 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 zitoke. Na utatazama chanya kwa sababu ya Joshua 1 fungu la 9 tunalolisoma kila siku. Si mimi niliyekuamuru, tazama mimi niko pamoja nawe. Ukiwa na Mungu, acha. Mungu ni juu ya yote. Mungu ni juu ya yote. Goliath akashindwa, majeshi ya Israeli akashindwa, na katoto ka miaka 17, kana miaka 17 lakini kana imani kwa Mungu wa Israeli. Anasema leo nataka nitangaze kwa dunia ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Je, watu walienda wanazungumza nini? Wanazungumza mikuki? Na wauliza, walienda wanazungumza mikuki? Walienda wanazungumza nini? Mungu wa Israeli. Habari zikafika kijijini ya kwamba hey, jamani, katoto kamekomboa waume zetu.
Wanaume mpo? Ay, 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 ay. Katoto kama komboa ume zetu. Akina mama ni shapu, wakatunga wimbo. Wimbo ukaimbwa, watu wanaenda, Sauli anaenda na wanajeshi wake, akina mama wanaruka, wanaimba, anasema Sauli ameua elfu wake. Wanampamba tu, maana ukimsema vibaya mfalme, kwani aliua nini Sauli? Lakini at least muwe salama, mumtaje taje. Lakini Daudi ameua 10,000. Aha, naomba Segerea ijawe na Madaudi. Segerea iwe na Madaudi. Katika mambo ya imani wawe Madaudi. Katika mambo ya maisha haya wawe Madaudi. Na Mwanza ijawe na Madaudi. Magomeni ijawe na Madaudi. Na lile kanisa lingine la mtaa wa Segerea linaitwaje? Bonyokwa. Bonyokwa ijawe na Madaudi. Madaudi wana sifa moja, wanatazama mambo in a positive way. Kitu kinachokuwa wewe siku zote, kila kitu unakitazama negative. Iwe shughuli za uchumi negative, iwe nini negative, ile nini negative, likubwa mno, mi siwezi, mimi nina laana ya ukoo, mimi ndugu zangu wote wakijaribu kufanikiwa wanarogwa, mi yani ni negative, negative. Leo nataka niwabatize kwa positive. Kila mmoja abatizwe kwa neno linaitwa positive, chanya. Fikiri chanya, na unafikiri chanya ukiwa na imani kwa Mungu wa Israeli. Ndipo vita vikamalizika. Miaka 40, siku 40 za kukaa bure. Asingeenda Daudi, walikuwa na mpango. Yaani akina mama wanapeleka chakula tu kwa watu wanaokaa mapangoni. Pelekeni chakula, wanaume wako pangoni. Pelekeni chakula, wanaume wako pangoni. Mwanaume yuko anaitwa Daudi mwana wa Yese. Umbo dogo, umri mdogo, imani kuu kwa Mungu. Nenda na kisa hiki na Mungu atakubariki. Mungu akubariki. Ondoa kuona haiwezekani. Ona inawezekana. Maana Mungu anasema niko pamoja nawe. Kisa kimoja, siku moja nilikuwa nasafiri kutoka mpaka wa Misri kwenda Israel. Kwenye basi tukafika mahali pa jangwa la Beersheba. Jangwa la Beersheba limeandikwa kwenye Biblia, ndipo mahali Ishmaeli alipozimia kwa kiu. Nilipofika pale, yule mwongozaji nikamuuliza, hapa ni wapi? Anasema hili ni jangwa la Beersheba. Mbona kuna shamba la mitende? Amen. Kuna shamba la nini? La mitende. Hivi hili ndilo jangwa au ni nini? Anasema ni ninyi, ni wewe unaona jangwa. Waisraeli hatuoni jangwa. Si mseme amina tu. Hiyo nikapozi nikaacha kwanza. Nikasema ninyi Waisraeli, baada ya kusafiri nchi yote, mbona hii nchi inayoitwa ya maziwa na asali 60% ni jangwa? 40% ndiyo ina karibu na Jordan inalimwa. Na mliambiwa na Umoja wa Mataifa mhamishiwe kwingine. Mbona mlikataa na nchi yenyewe haina mbele wala nyuma? Anasema ngoja niambie, ni wewe una tatizo la kuona. Una tatizo la nini? La kuona. Wewe unaona jangwa, sisi tunaona utajiri wa jangwani. Sikiliza, hili joto kali la jangwa hili, sisi tumetengeneza solar power kubwa yenye nguvu ulimwenguni. Umeme wenu wa maji tunasikia mara mabwawa yanakauka, mara unakatika, wa kwetu haukatiki. Hili jangwa ndilo sosi ya umeme wetu.
Hivi ukiwa na akili timamu unaendelea kuhoji? Halafu akasema sisi tuna ziwa moja tu, viziwa viwili, kimoja kinaitwa Galilaya, kingine kinaitwa Bahari Mfu. Bahari Mfu haina samaki, haina chura, haina chochote. Tunasikia kwenu mna maziwa makubwa yana samaki, yana vyura, yana mamba, yana viboko, yana kila kitu. Lakini letu tukatazama tu, kuna nini? Tukakuta kuna calcium, kuna magnesium, kuna simutaje na ninyi madini mbalimbali, mmeniajiri peke yangu. Wamezungusha viwanda, wamezungusha viwanda lile ziwa lote la Bahari Mufu. Viwanda vinatengeneza mbolea, viwanda vinatengeneza sabuni, viwanda vinatengeneza manukato, viwanda vinatengeneza vile, na ukienda unakuta product na tena Dead Sea product na zinauzwa dunia nzima. Nasema sasa sisi tunapata dola, akanitajia dola, halafu akaniuliza ziwa la kwenu mnapata dola ngapi? Kwani nilijibu? Anasema lile jangwa unaoliona Beersheba, wewe unaona jangwa. Si tulisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Isaya inasema maji yatabubujika jangwani. Tukapima, kumbe kuna maji kule chini mita 1500. Sio mita 150, 1500. Yaani kilomita 1.5. Tukayachimba, tukayaleta juu, tukatengeneza mabwawa ya plastic, tukatengeneza irrigation system. Leo tunaongoza kwa kuuza tende bora ulimwenguni. Na tende zenyewe hazimwagiliwi dawa, maana jangwa hali attract wadudu. Tunauza maembe, tunauza nyanya. Yaani nikajiona kwa nini niliuliza, mbona kichwa changu hakiko sawa? Hatujaenda sawa, tukafika kwenye shamba kubwa la ng'ombe. Ng'ombe anayetoa lita 60 hadi 80 kila siku. Nikaangalia ng'ombe wangu wa Gambosi, robo lita, nusu lita. Nikasema akili gani? Kwa nini niliuliza? Lakini nikaenda mahali pengine nikakuta bwawa kubwa la samaki jangwani, limejengwa jangwani, kuna sato na kwa jeuri ndio mahali tulipokuwa tunaenda kupumzika kula, tukala wali kwa sato wa jangwani. Si mseme amina. Mwisho kabisa ananiambia tatizo la wanadamu duniani ni namna wanavyopasivu. Kweli jangwa lipo, lakini jangwa halina maana. Sena kwenu tunasikia kuna wakati tunashangaa, tunasikia maji mengi, mafuriko, hatujui hata mnaishije. Sisi hayo hatuna. Lakini sasa kilichonimaliza, dola moja ya Marekani ni shekeli 2. Na dola moja ya Marekani kwa hela ya kwangu ni 2000 na ngapi? Hivi mnanielewa? Nani mjanja? Mimi niliyeuliza maswali au yule aliyekuwa najibu? Lakini mnanipata ninachozungumza? Ni namna tunavyopasivu mambo, namna tunavyofikiri mambo. Ninawaomba watu wa Segerea tubadili namna ya kuyatazama mambo. Badili mtazamo wako. Hili lilinipa somo kubwa kubwa sana. Na siku nyingine tukitoka Israel, Yerusalemu kwenda Tel Aviv, tukaona convoy ya kijeshi, magari 20. Nikamuuliza, who are those? Anasema those are commandos of Israel. Oh, nikaogopa sana. Sikia komando wa Israel. Mbele kidogo kuna kituo cha kujisaidia na kunywa chai. Walipotoka makomando ni wasichana wa miaka 17, 18. Mimi naenda kujisaidia na sikia wasichana wana combat. Huwezi ukauliza uliza sasa hapo, maana nimejifunza. Naweza nikauliza nikabaki huko siku zote. Tulipokuwa tunakula jioni nikamuuliza, wewe baba, ulisema ni makomando, walimaliza shule lini wakawa makomando? Anasema no, no, no. Wasichana wa kwetu sio sawa na wasichana wa kwingine kote ulimwenguni. Unaendelea kuuliza tena?
Si tunawajua tu hawa wakiwa wadogo, tunawapeleka shule zinaitwa academy school, na tunajua vipaji vyao mapema, tunawapeleka. Hawa ni makomando walioiva. Hawa ndio wanalinda Israel. Wanalinda Israel dhidi ya Hamas, wanalinda Israel dhidi ya maadui wote, hawa watoto wadogo. Nilifumba mdomo ziara yote ya siku 20, sikuzungumuza tena, nikatetemeka, nikasema nisije nikauliza swali nikakamatwa, nikabaki huku huku, niende na ujinga wangu na mtazamo wangu nirudi nyumbani, maana mimi ninakaa katikati ya Kilombero na umasikini umeninyosha, na mto Kilombero unapata hapo karibu. Ninawapa habari njema, nimewapa sura ya kiroho, nimewapa sura ya maisha, lakini habari ya mjini ndiyo hii. Jifunze kutazama mambo kwa namna chanya. Wale wenye kushinda ni wale wanaotazama chanya. Vijana wa Dar es Salaam, acha kusema haiwezekani. Acha kusema haiwezekani. Wasichana wangu, acheni kusema haiwezekani. Sema inawezekana. Ninaweza. Mungu yuko pamoja nami, ninaweza. Fanya mambo. Unasubiri kuolewa, una mambo. Wasichana, una mambo. Kata hizo kucha zinakupotezea muda. Utakula kucha wewe. Kuna wasichana ambao ni mzigo, kufua hawajafuliwa nyumbani. Akiharibu nguo, nilikuwa kwenye chuo mahali fulani, nguo akichafua anapeleka nyumbani, house girl anamfulia. Wakimaliza wanamletea tena begi zima, hizi anapaki kila siku. Huyo ni mtu ama kinyago? Mpeleke kupika ugali kwa wakwe sasa. Ukikata hivi utaenda mpaka ukaguse sufuria. Hajui chochote. Siku ya kuolewa ndio harusi mbwembwe nyingi na nini, halafu baba anasimama anasema mwanangu, anampa yule muoaji, anamwambia mwanangu, ninakushukuru umeniondolea mzigo. Mzigo huu na mzigo uko kwenye shela, unasema amina, amina. Siwadhalilishi, nataka wasichana wa Afrika waamuke. Akiolewa anajua vitu, ni fundi, anatengeneza, yani ana skili nyingi. Nyumba yake itakuwa kama nyumba, kama merikebu ya biashara. Amen. Na nataka wanaume nao wa namna hiyo, sio wanaume wanaoshinda kwenye viwanja hivi eti wanasoma unabii. Makanisa yamekuwa mahali pa kujifichia wazembe na wavivu. Unajua lesson hii imekuja ni kali ya Isaya. Ukimaliza kusoma unabii unaenda kula nini? Unabii unasoma siku ya Sabato, siku sitafanya kazi. Siku ya saba kasome unabii. Au soma unabii nyumbani baada ya kutoka kazini, umemaliza kula hujalala, chukua Biblia soma unabii. Sio kanisani Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano eti unachambua lesoni. Na narudia nilichowaambia waimbaji, nikawaambia hata waimbaji fanyeni mazoezi Sabato jioni, Jumapili jioni, Jumatano baada ya maombi na Ijumaa baada ya kufungua Sabato. Siku zingine zote kila mwimbaji awe kwenye kazi mahali fulani, awe kwenye karakana, awe kwenye biashara, awe kwenye ufundi, awe mahali fulani. Sio wiki nzima eti tunataka kushuti. Wiki nzima wimbo ni ule ule, ho munyama munyama, hey. Hala, wanaonisikiliza wapunge mkono. Ninataka kanisa la Mungu liwe nuru ya ulimwengu. Katika maisha ya kiroho muwe Daudi. Katika maisha haya muwe kielelezo. Lakini haiwezekani mpaka uanze kutazama mambo chanya.
Chanya, sema chanya. Chanya. Sema chanya. Wewe mchungaji hujasema, sema chanya. Ngoja nigeukie hapa, Segerea hapa. Kwa kuwatazama na wacheki. Kuna watu hawajaelewa hapa. Wao ni wanatazama tu hasi hasi. Mungu awape nguvu ya kutazama chanya. Chanya. Ukitazama chanya hakuna anayekuzuia katika ushindi wa kiroho na katika mambo mengine. Akisimama mbele yako nawaambia wewe pisha, nina Yesu pamoja nami. Allah. Katika shughuli zako unazopanga, strategy zako, uchumi wako, shughuli zako, una Yesu mbele. Songa mbele. Hata wazee mliozeeka kama mimi, mimi ni mzee sio mtoto, lakini nina positive. Yani naona art. Yeah, kama mnataka kujaribu tuanze relay. Yeah. Tazama chanya. Amen. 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 Mungu awabariki. Mungu awabariki. Naona kanisa likienda na watu wenye imani litafanikiwa katika vita vya imani, litafanikiwa katika vita vya uchumi, litafanikiwa katika kila jambo, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Anasema si mimi niliyewaamuru. Joshua, lile fungu sije ukalisahau. Si mimi niliyewaamuru, Joshua 1 fungu la 9. Uwe hodari na ushujaa mwingi, nami niko pamoja, niko pamoja. Nani anataka kuwa Daudi jioni ya leo? Oh, wow. Anayetaka kuwa Daudi asimame. Daudi mwenye imani, Daudi mshindi wa vita. Ndio maana nataka kabla ya kwenda mbinguni kanisa hili liwe na ushindi kwa kila jambo. Katika uchumi muwe na ushindi. Tukitaka kusimamisha shule tusiwe na kelele nyingi, maana washiriki wana kazi na ni waaminifu kwa Mungu na wanatazama positive. Tunataka kubadilisha dispensary, ni swala la mwezi mmoja. Washiriki wa jimbo zima tunapiga kelele mwaka mzima. No, tunataka akina Daudi. Tunataka akina Daudi. Na ninyi wa Mwanza kuna watu siwaoni wanasema amina. Siku nikienda nitaenda kanisa lenu la wapi lile? Sio Malisa, wapi huko? Buhongwa. Mliitwaje Buhongwa? Mnahongwa nini? Sina nia mbaya na kanisa la Mungu na watu wa Mungu. Ninapenda waokolewe. Ninapenda wafanikiwe. Watazame mambo kwa namna inayowezekana, maana Bwana yuko pamoja nawe. Ondoa unyonge tangu leo. Usijione huwezi, usijione bwege, we jione una Yesu unaweza. Ungesema kama Napoleoni yule, kama Napoleoni mfalme wa Ufaransa, empire wa Ufaransa. Napoleon aliyevunja rekodi ulimwenguni kwa kumkamata Papa Pius mwaka 1798 na kumpeleka kizuizini na kukomesha kabisa mtiririko wa utawala wa upapa katika Ulaya. Napoleon aliandika maneno haya: impossible is a word to be found only in a dictionary of fools. Haiwezekani ni neno linalopatikana pekee kwenye kamusi ya wapumbavu. Yaani ukimwona mtu anasema haiwezekani, anasoma kamusi ya watu gani? Mimi sio, ni Napoleon. Tangu leo sema inawezekana. Inawezekana. Mungu yuko pamoja nami, inawezekana. Amen, amen, amen.